Gavana wa Machakos Alfred Mutua ameonya kuwa kuanzia mwezi wa Januari mwaka ujao serikali yake itaanza kufunga majengo ambayo hayana suhula za kuwasaidia walemavu. Mutua alizungumza katika tamasha ya Uhai ya michezo mbalimbali ambayo imewaleta pamoja walemavu kutoka kaunti tofauti.
Ilikuwa ni siku ambayo walemavu kutoka maeneo tofauti walikusanyika katika bustani ya Machakos ili kuweka vichwa pamoja na kuwadhihirishia walimwengu uwezo mkubwa walionao.
Watu ambao wako na ulemavu kwamba wajitokeze, kwa sababu what I believe tuko na talent mingi ambayo imefichwa. Kama leo tumeshuhudia kwamba wao jamaa wamecheza football nyingine kwa kiwango kingine ya juu sana.
We have gathered all persons with disabilities in order to empower ourselves, to enjoy ourselves, to celebrate the ability that we have.
Binti huyo ambaye ni DJ amewagusa wengi kwa namna anavyofanya kazi yake akitumia miguu yake. Gavana wa Machakos Alfred Mutua ametahadharisha wamiliki wa majengo ya kibiashara ambao wanapuuza watu wenye ulemavu.
Kenya is one of those countries that passes laws and does not implement them. I have declared and have given a directive that by 1st of January, all buildings, they all have to comply with the act that says there should be ramps, there should be toilets, special toilets, there should be special lighting, there should be special things to enable a person with disability to enjoy life. The ones that are not complied, we are going to shut down buildings, we are going to shut down institutions.
All the sponsors are relegating anything to do with PWDs, PWS to social CSR. And CSR has got no budget. And yet they can pump big money into other sporting activities for the abled.
Waandalizi wa tamasha hii iliyoitwa Uhai wamesema wana matumaini ya kuiandaa shughuli ya aina hiyo kila mwaka. Sharon Baranga, NTV.